Kwa majina naitwa Sebastian Polepole, ni katibu wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini. Mimi nina masikitiko makubwa na mpaka nilifika mahala nikawa natafuta uraia nikaishi nchi za nje. Mada iliyozungumzwa hapa ni kupinga ukatili, lakini ukatili ambao umeendelea kufanywa, mimi kama msimamizi wa watu wangu jimbo la Shinyanga nimekuwa mhanga, na hawa leo wanaimba wimbo wa kwamba namna gani tupinge ukatili, na hisi baada ya kutawanyika wataachia hapa hapa, kwa sababu mara ngapi nimekwenda hata kwa mkurugenzi, nimepeleka malalamiko. Wapo wanafunzi wadogo wamesajiliwa wapige kura, wako underage. Nimepeleka malalamiko, hayajafanyiwa kazi, na shule nikazihesabu kwamba shule kadhaa na walimu makada wa CCM wamehusika, hakuna lililochukuliwa. Nimepeleka malalamiko. Hii ni nchi ama ni nchi mbili ndani ya Tanzania? Mimi niseme yapo mambo ambayo yameendelea kuwepo katika mchakato wenyewe toka tumeanza mpaka hivi ninavyozungumza, watu wangu wamekatwa. Aliyepitishwa wa chama kile chama tawala, kosa lililomuingiza wa chama tawala na wa kwangu ameandika hilo hilo, wa kwangu akaambiwa hana vigezo. Nikafuatilia kanuni, mbona hazijazungumza vigezo? Imezungumza sifa za mpiga kura na mgombea, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumzia kustopisha ukatili, naomba serikali iliyoko madarakani itumie muda wake mchache uliobaki kusaidia jamii. Kuna watu mpaka wagombea wameanza kujitoa kwa sababu moja, wasimamizi wasaidizi wamekuwa wakifanya hayo mambo badala ya kuisaidia jamii, wao wamekuwa sehemu ya kuwaengua wagombea, ili hali kanuni hazionyeshi kwamba msimamizi anatakiwa waondoe, isipokuwa wagombea kwa wagombea wanatakiwa wawekeane mapingamizi, lakini wasimamizi wametumika na chama tawala kwa maelekezo, na vile watu walivyoondolewa wengine tumewapoteza. Je, huo nao sio ukatili? Kama uko namna ile na serikali yoko madarakani ianze kujitathmini. Miaka 5 imekaa madarakani, tulitegemea barabara na miundombinu na madawa na maji jamii tupate kwa wakati na vitu ambavyo vinavyofanana, lakini mpaka sasa inavyoongea ukatili ni mkubwa kuliko hiki tunachokisema mahali hapo, na ushahidi wa mambo haya yapo. Tuna bima zetu, tunaenda hospitali hamna madawa, huo sio ukatili? Kabima maji yamekatwa, lakini ni bili kidogo, tuna ni mlipaji mzuri sana huyu mtu, huyu amekatiwa maji, huo sio ukatili? Hakuna meza ya mazungumzo. Lakini wanafunzi walioandikishwa wakapewa kadi za UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, ni Chama cha Mapinduzi, underage, mmoja wapo ni mtoto wangu, nimemkamata nikampelekea mkurugenzi. Huo sio ukatili? Hata sera ya watoto hawaisomi. Jamani, tunaenda wapi taifa? Mpaka nikafika mahali nikaenda uhamiaji, kama inawezekana nipate uraia pacha, ili siku moja nijikute tu niko nchi fulani ambako nikiongea nasikilizwa, alafu ninasaidiwa. Hapa tulipo kuna mambo mengi ambayo tunaomba tunapopaza sauti. Wameongea vizuri kabisa, hata kiongozi aliyemaliza kuzungumza ameongea vizuri sana. Haya tunapozungumza kweli mtayapeleka? Na kweli tutarudishiwa U-turn itakuwepo? Ama tunazungumza tunakunywa soda tunatawanyika, baadaye tunasahau? Kwa Tanzania hii, mimi pia ni mchungaji. Ukiwa unaambia watu kwamba Bwana Yesu asifiwe, wanasema amina. Uwe makini wewe kiongozi, maanake kwenye amina kuna watu wanasema hamna. Hata kwenye hili kuna watu wameeleza mambo mazuri, haki, usawa na uwazi, lakini hamna, sio amina hapo. Mimi naomba niishie hapo. Majonzi haya ni makubwa, naomba ifanyiwe kazi, tuwe tunapata U-turn, tutembee kifua mbele.
Asante sana.
Nchi yetu aliyotuachia Nyerere, natamani Nyerere akifuka akiyakuta haya madudu anawafuta wote.
Jina langu naitwa Hamisi Omari Yusuf Ndumila, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba kwa ajili ya kutujalia afya njema. Tuko hapa kwa ajili ya kikao hiki maalum, lakini tunataka tushauri mambo ya msingi ambayo yatakwenda kusaidia jamii na nyinyi viongozi pale ambapo mtaanzia kuelekea huko chini kwa ajili ya jamii yetu. Mwenyekiti, nchi yetu Imeingia kwenye wimbi kubwa sana la ukatili, na hasa sisi viongozi wa vyama vya upinzani. Nazungumza hivyo kwa sababu kikao hiki kinanihusu sehemu kubwa na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti, nimeshuhudia wimbi la ajabu kabisa limetokea, halijawahi kutokea nchi hii, wimbi ambalo limebadilika kutoka 2019 la kupitisha viongozi wa serikali za mitaa 2019 chama tawala wakapita wote bila kupingwa, ni ukatili huo. Lakini la pili, tumeshuhudia mambo ya ajabu kabisa kwenye uandikishaji wa daftari la kupiga kura serikali za mitaa. Wananchi walioandikishwa kwenye mtaa husika ni 300, lakini wanakwenda kuongezwa watu 800, wanakuwa 1100. Huo ni ukatili kuwafanyiwa vyama vya upinzani. Lakini hawakuishia hapo. Leo nishukuru kwa sababu tuna mgeni rasmi na anatoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Ni jambo ambalo linatushangaza sana tunaposimama kama nchi ambayo tunaamini sisi ni nchi ya amani, tunajinasibu hivyo, aliyakuwa Watanzania huku wanaumia sana. Tumeteua, tumepeleka wagombea wetu wameinguliwa kwa sababu ambazo sio za msingi kama walivyosema viongozi wenzangu. Lakini mimi niseme tu kwamba kama ukatili huu tunaupinga, niseme nendeni mkarudishe wagombea wetu wote ambao mmewaacha hamjawateua. Tuamini kwamba leo ukatili tunaukomesha na kikao hiki kiwe sehemu ya amani kwenye jimbo letu. Hatuwezi kuzungumza, tunazungumza amani hali ya kuwa haki haipo. Tunazungumza amani kwa maana gani? Unapokuwa na amani lazima uanze na msingi wa haki. Huwezi kuwa na amani unahubiri amani kila siku wakati watu wanaumia huku chini. Tunahitaji, mwenyekiti, tuwe na haki alafu twende kwenye amani. Lakini jambo jingine, yako mambo mengi ya ukatili ambayo yanahusu jamii yetu. Wako wanaume wako kwenye familia huko wananyanyaswa na wake zao. Hili ni jambo la ukatili pia, kwa sababu inapofika mahala pengine mwanaume ananyimwa nyumba, maanake hili pia ni nini? Ni ukatili wa kijinsia. Lakini hili hamlioni. Jukumu pekee tunatakiwa tufanye. Ndio maana tunahitaji demokrasia ya haki na kweli, ili serikali za mitaa ziende zikafikishe ujumbe ulio sawa sawa. Viongozi wa dini, viongozi wangu wa dini, na washauri sana, ninyi mnapotuhutubia misikitini na makanisani kwamba siku moja ukifa utakwenda peponi, waambieni ukweli watu waumini wenu kwamba kuongeza majina ambayo sio halali, hiyo ni dhambi, lazima moto ukutane nao. Waambieni ukweli, ukimtangaza mtu ambaye hajashinda, hiyo ni dhambi, utakutana na hukumu ya Mungu siku ya mwisho. Waambieni ukweli, ukiongea uongo na ukabadilisha matokeo ambayo sio halali, waambieni ukweli watu hao, kwa sababu ni waumini. Watu hawa kama aendi kanisani anakwenda msikitini, na kama aendi kanisani na msikitini anawakuta hawa wazee ambao ni waganga wa kienyeji. Na nyinyi wazee waambieni ukweli watu hao. Kwa hiyo yote haya ni ya msingi, lazima tutembelee kwenye msingi ambao jamii yetu itasimama kwenye mambo ya haki, jambo ambalo litatupelekea tuwe na jamii bora ambayo kesho watalisi kizazi chetu. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi, wako watu wetu wanapotea leo, hawajulikani wanakokwenda, wako watu wetu wametekwa, wako watu wanatekwa na wanauawa. Viongozi wetu wa dini waambieni watu hao wanaoyafanya haya ni hawa hawa tulionao kwenye serikali hii hii, ni Watanzania hawa hawa ndio wanateka wenzetu, wanawapoteza. Kwa hiyo lazima tuambizane ukweli, kwa sababu sisi ni taifa moja, na kikao hiki ni kikao muhimu sana, pale ambapo mambo haya tunapoyazungumza mtakwenda kuyafanyia kazi. Iko swala la sungusungu, nataka nizungumze. Nashukuru leo nimemsikia, nimemwona mwenye kiongozi wa sungusungu hapa. Kiongozi wa sungusungu, jamii yako na watu wako huko chini wa sungusungu, waambie wafuate utaratibu wa jamii, wasionee watu, wasitumike kisiasa kukandamiza watu. Haya tunayazungumza kwa sababu sisi tuna ushahidi. Wako watu wanaumizwa na sungusungu kwa sababu chama tawala wanaweka miguu na wanawaambia fanyeni hiki, sisi tutawawezesha hiki. Mwenyekiti wa sungusungu, hatuhitaji tufike huko. Sisi ni viongozi wa vyama vya upinzani, Tunalinda amani kwa kiwango kikubwa sana. Ipo siku tutawaacha watu wetu waamue wanachoona kinafaa, hatutawazuia. Mambo haya tumeumia kwa kiwango kikubwa. Tunapokutana na nyinyi hapa tunazungumza masuala ya kawaida tu, mnaona kawaida tu, lakini sisi ni wahanga na tumeumizwa sana na watawala. Lakini jambo jingine, wazee wangu wa jadi, kama watu wapo wanaoteka watu na wanawapoteza, na mtu anatekwa anaenda kuuawa, kazi yenu ni ipi nyinyi waganga wa jadi? Na washauri washughulikieni hawa ambao hawajulikani wanakokaa, na nyinyi kwa sababu mna macho manne, hakikisheni mnawapata watu hawa na mwashughulikie kwa namna ambavyo mnaweza nyinyi. Hilo la. Lakini jambo jingine, mwenyekiti, natamani sana kuona uchaguzi huu wa serikali za mitaa unakuwa tofauti kuanzia sasa. Natamani sana kuona mtu atakayeshinda pamoja na makando kando yote ambayo yametokea atangaze. Wakati mwingine huwa mimi inapotolewa salamu ya kwamba Jamhuri ya Muungano inasemaje, kazi endelee. Mwenyekiti sio siri, anasema hayatu mnafiki sana. Mimi sitaki kuwa mnafiki, huwa siitiki. Na niseme kabisa inaonekana vizuri, mimi sio mnafiki, huwa siitiki. Kwa nini siitiki salamu hiyo? Siitiki kwa sababu naona yaliyotokea 2019, naona yaliyotokea 2020. Kwa sababu kazi endelee, yawezekana yakaendelea yale ya mwenda zake tuliyokutana nayo huko. Kwa hiyo nafikiria kama yatajifuta hayo yataondoka, nitakuwa wa kwanza kuitika salamu hiyo. Mwisho niwashauri sana viongozi wangu wa dini na imani na nyinyi, sisi ni watoto wenu, tendeni haki na simameni kwenye haki. Pale ambapo mnaona hili haliko sawa sawa, waambieni, mtakutana na mkono wa Mungu. Tamaa hizi tulizonazo sisi leo ukipewa mamlaka ya kutawala, hata tukikupa vyote vilivyopo kwenye ardhi hii, haki ya Mungu siku ya Kiyama havitakufaa vyote. Kwa hiyo neno pekee ambalo wewe litakuwa msaada kwenye nafsi yako ni kuwa mkweli na kusimama na ukweli na kumwamini Mungu na kufuata yale ambayo tumekatazwa kama maovu tuweze kuachana nayo. Wako viongozi wengi wamefanya vizuri, wako viongozi kina Dennis Oburu kule Kenya walikataa mambo ya kuwinda kwenye serikali ya Moi. Wapo kina Desmond Tutu Afrika ya Kusini walikataa mambo ya unyonyaji makaburi, waliyapinga hadharani kwa kusimama ukweli, akijua kesho nikifa nitasimama kwenye ukweli na naamini nitakufa, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Wapo kina Mwasengo Pasili, demokrasia ya Kongo, walisema ukweli. Hawa ni viongozi wa dini, walisimama ukweli, walisema kwenye ukweli na walisimamia ukweli kuhakikisha kwamba wanaiambia jamii uweze kuamini, na walisimama kwenye ukweli.
Hapa kuna ukatili, ndio shughuli nzima imekuja hapa. Naomba mnisikize kwa makini. Muhanga mkubwa wanaopata ni viongozi wa vyama vya siasa, ndio wanafanyiwa ukatili. Mfano, mimi nilifikiri kwamba hawa watu wa mada kwanza wangeambia serikali kwa ukatili wanaofanyia wananchi, hasa vyama vya siasa. Sisi vyama vya siasa lengo lake kubwa ni kuikosoa serikali, ndio lengo lake kubwa. Lakini tunaposimama kwa ajili ya kuikosoa serikali tunafanyiwa nini? Tunapigwa vikali na hatimaye kupelekwa kusikojulikana. Huo sio ukatili huo? Ilitakiwa kwanza hawa waleta mada waiambie serikali kwamba nyinyi kuna vitu ambavyo hamvifanyi haki. Kwa mfano sasa hivi tunaingia kwenye serikali za mitaa, mimi leo nashinda na tangazo fulani. Huo sio ukatili? Huo sio ukatili? Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vyama ndivyo vyenye mamlaka, ndivyo vyenye shughuli ya kutafuta wagombea, ndio wenye kutafuta wapiga kura, na ndio wanaowaelimisha wananchi kwa ajili nani wamtake, kwa sababu ili apatikane mgombea ni baada ya watu wawili kuwa wanagombea. Sasa katika uchaguzi sasa ule wanapiga kura watu, wanahesabu kura, mimi nashinda, anatangazwa mtu mwingine. Huo ndio ukatili namba moja.
Kwa hiyo ilitakiwa kwanza wawaambie serikali kwamba wao wanataka uchaguzi wa huru na haki. Jambo jingine, viongozi wa vyama vya siasa tunapotea viongozi wa vyama vya siasa. Huo sio ukatili? Na ukiuliza wanakwenda wapi au wamechukuliwa na nani, wanasema wanachukuliwa na watu wasiojulikana. Sasa ukatili wa kwanza uko wapi? Hivi kweli kama sisi tuna vyombo vya ulinzi, tuna vyombo vya ulinzi, huyo mtu asiyojulikana anatoka wapi? Huyo mtu asiyojulikana anatoka wapi? Kwa hiyo sisi tunafanya uchaguzi kwa hali ngumu sana. Tunafanya uchaguzi kwa hali ngumu sana. Kwanza serikali ilivyokuwa na nguvu au ilivyokuwa na upendeleo, sisi vyama vya siasa tunaingia katika hali hatuna uwezo. Sasa hii ligi na timu 19, lakini wenye mazoezi wako wawili au watatu, au wengine uone kama mnawapeleka. Hebu wawezesheni kwanza, wawezesheni hao. Huo nao ni ukatili. Hamuwezi kufanya uchaguzi timu ziwe 19, wenye timu tatu ndio zifanye mazoezi ziwezeshwe, alafu mnaambiwa watu wote mfanye nani, mwingie kwenye ligi. Hawa wote hawa waliobaki hawa hamwafanyii ukatili. Jamani, huo sio ukatili? Unategemea hawa ambao hawana mazoezi watashindaje? Hebu kama mnataka usawa wa kijinsia, usawa wa uchaguzi, hao wote naomba muwawezeshe, muone kama hii ngoma hii, muone kama mtashinda kiurahisi.
Lakini ni serikali hiyo hiyo juzi kwenye zoezi la kuwakatisha watu na kuwafuta inarudi tena kutoa agizo warudishwe kwenye uchaguzi. Swali langu sasa, nyie kazi yenu nini mnapokaa na serikali kuishauri kuona inapofanya makusudi? Na sasa serikali hiyo hiyo kwa tamko la rais anarudi kusema tena wale waliokatwa warudishwe. Kwa hiyo ina maana waliokatwa wengi ni watu wa vyama vya upinzani, chama tawala wanaweka bosho. Na kama kweli mmeunda chombo kwa ajili ya kuleta huu utaratibu uwe mzuri, ni lazima kwanza muwe na msimamo mzuri na sheria kati ya nyie na serikali na Tume ya Uchaguzi ya Taifa kabla ya zoezi la kujiandikisha na kupiga kura, mkishirikiana na wanasheria. Maana leo watu hawana mahala wanapoenda kwenda kusimamia sheria yao, isipokuwa utaambiwa kanuni inatumika, wakati kanuni iko chini ya sheria. Na utapotaka kuuliza sheria unaambiwa hapa ni kanuni. Kwa hiyo hapa tunajiridhisha tu, lakini utaratibu wa serikali ulishakamilika. Kinachotakiwa ni sisi tukubaliane kwamba mkiunda hicho chama chenu, mkae na viongozi wa vyama vya kisiasa, mkae na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mpange utaratibu ambao utakaokuwa unakuja kuleta mazungumzo mazuri kwa hawa wananchi ambao nyewe mnataka sasa tukawaambie. Tunawaambia nini kama tumeshakata? Kinachokuja si ndio chuki, kama alivyosema huyo mama, mnakuwa msalimiani, amsemeshani. Tayari mimi nimeshafanyiwa baya, na kwendaje kusema mazuri? Kwa hiyo tunaomba basi, kwa kuwa hii imeshakuwa late, na maana sisi tushapigwa. Yaani watu wa vyama vya siasa tumeshapigwa, tunakwenda kutekeleza tu itakavyokuwa na iwe, maana sio wengine ni wagombea. Lakini kwa utaratibu uliofanyika, mimi nimekatua watu wangu watatu, sheria inawaruhusu wagombee mahali wanapoishi, kanuni kwa kutojiandikisha inakataa sigombei. Kati ya sheria na kanuni kipi kina msingi? Sheria. Lakini sheria inaachwa, kanuni inafanya nini? Inashikia mkono. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tujiridhishe, lakini tuombeni mnapotaka kufanya utaratibu huu kufikia kwenye uchaguzi kama tunavyokuwa uchaguzi mkuu, kabla ya chochote kuwepo, mwashirikishe viongozi kama mlivyotushirikisha leo na kamati, Tume ya Uchaguzi ya Taifa ya jimbo hili na wanasheria, tuangalie utaratibu gani tunaoweza kuufanya ambao utatufanya twende kwenye uchaguzi wa huru na haki. Lakini leo kama alivyosema mheshimiwa, anashinda Abdalla Sube, atangazwa Juma, niambie unahubirije amani kwa watu?
Na mpendaje huyu Juma? Huyu Abdallah Sube ndio kabaki, mimi ndio Juma nimetangazwa kwa nguvu. Tutasemeshana.
Kwa majina anaitwa Priska Dennis, ni katibu wa ACT Wazalendo jimbo la Shinyanga mjini. Mbali na ACT, mimi nimekuwa ni mdau wa kupinga ukatili zaidi ya miaka 10 na sehemu nafikiri. Tunapozungumzia ukatili tunaongelea neno pana sana. Walivyovifanya kwenye ule mchakato ni ukatili kiukweli kabisa. Mtu anaenguliwa kwa sababu tu ya muhuri, kwamba ametumia muhuri wa kata, lakini hapo hapo kuna mtu wa CCM ameandika amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 2024. Ina maana bado hajazaliwa, yuko tumboni na ameteuliwa. Hivi ni haki kweli? Ni ukatili, na maana tunazungumzia neno nini? Ukatili. Kwa hiyo mimi nafikiri elimu kabla haijatufikia sisi, tuanzie kwanza huko maofisini, tuondokane na haya mambo, alafu sisi tuje kumaliza. Tusiwe watu wa kukaa mezani kujadili maneno mazuri ambayo hayatekelezeki.
Ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Shinyanga mjini. Lakini tukizungumza ukatili, kipindi cha nyuma kidogo kimepita, siku chache zilizopita, tulianza na suala la uchukuaji wa fomu na urudishwaji wa fomu. Baada ya uchaguzi tushikamane. Sasa tunaendaje kushikamana wakati uzoefu utatuonyesha kwamba hakuna haki? Kama tu suala la kuchukua fomu na kurudisha fomu, tayari mtu yule yule, yani vyama tofauti, lakini unakuta kuna mtu amejaza fomu kama alivyojaza chama dola au chama tawala. Chama tawala anakwenda kuteuliwa, lakini chama mbadala haendi kuteuliwa. Huo ni ukatili. Jengine, kampeni zinaanza kufungua rasmi tarehe 20, lakini leo hii tunayozungumza vipo vyama tayari vimeanza kampeni. Je, huo si ukatili?